Jamani, tumewacheleweshea chakula leo mpaka wanapiga kelele. See me trouble. Fanya haraka kuwachukulia mkaa kule kwenye spedi. Tunabana matumizi, tunatumia spedi, tunatumia magogo kuwasha moto ili kupunguza matumizi ya mkaa. Saizi wamechangamka sana, saizi wana njaa mpaka wanalia. Huyo umemtandikia malanda?
Eh.
Huyo hapo.
Eh.
Halo, halo. Umemwekea grower?
Eh.
Umemwekea grower?
Eh.
Halo, halo. Mambo ni aje? Hapa usione wako wachache hivi masinia. Wewe fanya haraka wekee dawa hawa bwana. Mikono inakuwa mibichi, unaharibu hiyo sehemu ya kutolea dawa. Mikono lazima iwe mikavu. Matokeo yake inaganda hiyo. Jaza kijiko. Tosha, tosha, tosha. Chota nyingine, chota nyingine chap, chota nyingine chap. Mbona tima ziniweke?
Nimeweka meza
Yule kule kalala fofofo, hata hajashtuka kama wenzake huku anakula. Atashtuka mziki unaisha. Hapo hapo 102 hapa, usione kama wachache, sio wachache hao. Wanavyokuwa ndio utagundua kwamba these people are serious. Wapo wengi, wapo wengi. They are big in number. Fanya haraka, fanya haraka. Wawekee maji hao. Yaani nimekuta wanalia, wanalia humu yani. Wanahangaika, wengine wanakimbizana, wengine wanagombana, wanarukiana kabisa mateke. Kisa njaa. Nipe chombo kimoja niweke hapa. Nipe chombo kingine. Basi. Tuko mbioni kuelekea kwenye chanjo yetu ya kwanza. Leo Jumaa ngapi? Ijumaa tunawapa chanjo yetu ya kwanza ya Newcastle. Sasa hivi tunawalishalisha kwanza. Wewe ndio umemshtua aje kula sasa. Mwenyewe alikuwa na starehe zake, mwacha. Mwenzako alikuwa na starehe zake, umemharibia usingizi wake. Tuko mbioni kuelekea chanjo ya kwanza ya Newcastle. Tumewapokea vifaranga Alhamisi, tumeanza kuhesabu Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa tunawapa chanjo ya Newcastle, chanjo ya kwanza. Tukimaliza kuwapa chanjo ya kwanza, wiki ya pili tutakuja kuwapa chanjo ya pili ya Gumboro. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza mambo. Baba ngojea sasa hivi. Namuuliza. Sawa wandugu. Tuhesabu pamoja hizi siku. Kwa hiyo Alhamisi itakuwa siku ya 6. Tutawapa maji plain bila vitamini, bila antibiotic. Tutawapa maji tu matupu ili kuandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya chanjo ya Ijumaa. Kwa hiyo Alhamisi tutawapa maji matupu ili kwamba waendelee na maandalizi ya kunywa chanjo. Hesabu yetu ni ile ile, unahesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita unawapa maji ya hivi hivi, ya saba chanjo, Ya 8, ya 9, ya 10, ya 11, ya 12, ya 13 unawapa maji hivi hivi. Ya 14 chanjo. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 unawapa maji hivi hivi. 21 unawapa chanjo. Hivyo kwa wale ambao mnatoa chanjo zote nne. Ila kwangu mimi natoa chanjo mbili tu kwa sababu nawapenda sana walaji na wateja wangu. Kwa hiyo siwezi kujaza chemicals kibao. Naona tu niwapunguzie chemicals kwenye hiyo nyama. So ni kama hivi. Naona wanachangamka wote, wako busy, wengine wamekula sasa wanakimbilia kwenye maji. Naona wako busy na misosi. Na ukiangalia kule nyuma kwenye nyuma wanakotolea uchafu kule kugandaganda kule wengi kumeondoka. Wachache sana naona ndo wanaendelea kusafishika. Sasa antibiotic hii Trimazine ndo inaenda kufanya kazi ya kutoa huo uchafu na kugandaganda uchafu nyuma, kwa sababu wanakuwa hawaharishi tena, wanatoa kinyesi cha kawaida. Wewe bidada, wanahitaji moto, akachukue moto kule. Naona bwana, mambo ndo kama hivi, mambo ipo huku. Chukua spedi, chukua spedi. Naona wamekula, wanapungua sasa. Chukua spedi, kachukue moto kule. Chukua bonge bonge. Wamekula sasa wanakimbilia kwenye maji. Wajanja sana. Unaona kwenye masinia wanazidi kupungua, eh? Unaona chombo cha maji hiki wanazidi kuongezeka na hiki. Unaona vile kule. Hao jamaa wanajipangaga kweli, wanapenda kweli foleni hao. Nimewakuta wanapiga kelele, nilikuwa napita niende nikapumzike ndani. Nakuta wanapiga kelele kweli, hebu nichungulie, nakuta hamna maji, hamna chakula, na washaokota kila kitu. Naona gazeti yao imechafuka sana. Tutaitoa kesho. Kesho au kesho kutwa. Tukitoa ni moja kwa moja, hatuweki tena, tunawachia maranda, chakula tunakiinua juu, maji tunayainua juu kwenye vitofali tofali. Sawa wandugu, mimi nawapenda sana. Hapa tunahakikisha hakuna kifo, hakuna kifo, wote wanafika safari salama, safari salama salama. Lete basi wewe, mimi unajua nakusubiri wewe hapa. Kuna kaubaridi, kamvua kananyesha nyesha toka juzi. Kwa hiyo kuna kaubaridi fulani hivi, na madirisha lazima uache wazi ili wapate hewa nzuri na hewa nyingine itoke. Kwa hiyo lazima kuwe na moto moto wa kutosha. Tunatumia moto wa kuni kupunguza gharama za mkaa kwa sababu tuna magogo ya kutosha hapa. Kwa hiyo tunawasha moto kwa muda, tunapata limkaa la maana, tunachukua. Tuna control hapa, kila kitu kiko sawa. Lile karai ndio maana tumeweka juu ya jiko ili kwamba hawa wasiufikie ule moto pale ukawadhuru. Na uzuri wa hawa broiler hawana ujanja wa kuruka hata akarukia mle. Hata angefika mwezi kuruka kurukia kwenye karai mle hawezi. Wachache sana unaweza kukuta wanaruka, lakini wengi wao hawawezi. Uzito unawazuia kuruka na kuwa wepesi. Kwa hivi naona sasa wote wanakimbia kwenye chakula, wanakimbilia kwenye maji. Ningepitiliza hapa wangelia sana hapa. Naona wahusika hapo walikuwa busy.
Imebidi niwastopishe kufanya vitu vyao vingine. Ningepitiliza chumbani hapa wangelia sana. Wana bahati tu nimepita hapa mlangoni nakuta wanapiga kelele, nikasema hebu nichungulie kuna nini humu ndani. Ndio nakuta empty room. Naona saizi wenyewe wametawanyika, wenyewe wamejitawanya. Wamejitawanya. Tawanya. Na moto ndo unakuja. Umelibomoa lile bonge? Mimi ndo ningelibeba lile. Umebomoa lile bonge? Mimi ndo ningelibeba lile lote. Lije liendelee. Unaona eh? Sasa tunaweka hapa moto. Naweke katikati. Usidondoshe hata kipunje. Huu mlango msimu unauacha wazi. Ufungwe ili kwamba joto lisirculate humu ndani. Sijui nguo yangu iko wapi? Hebu nipe. Unaona tukifunga sasa kaweke vizuri ile na kusudi liungue, baadaye tulitoe tulilete huko. Weka vipisi vile vyote katikati pale. Unaona eh? Ukifunga hapa mlango huu joto linatawala kabisa huko. Na wenyewe wanakuwa wana enjoy life. Mimi nawapenda sana, tunaendelea kulea na kukuza vifaranga vyetu. Tunaomba Mungu atusaidie vifike salama sokoni. Mambo mengine yatafuata. Love you my people. Ciao.